Kijana kwa jina la David alizaliwa na miguu yake miwili, lakini baada ya miaka 15 babake aliamua kumtoa uhai. Alimkata miguu yake yote miwili. David alisema kwamba aliponea kifo wakati ambapo babake alipoamua kumtoa uhai. Baadaye David aliamua ni vipi anaweza basi jitegemea. David aliamua kujitengenezea miguu ambayo ni ya plastic ili aweze kutokea pale jijini na kuomba usaidizi kwa watu. Anatuambia kwamba huyu aliyetaka kumtoa uhai ni babake mzazi. David ni mtu ambaye anapenda sana sana kuomba. Baada ya hii taarifa kutolewa na Afrimax ni kwamba David aliweza kusaidiwa na watu waliokuwa wana watch hii video. David anasema kwamba yeye aliponea kifo, kwamba babake na ni babake mzazi, yeye ndiye aliamua kumuua ama kumtoa uhai. Licha ya miguu yake kwamba ilikatwa, alikuwa basi amepokea kichapo kibaya, lakini anasema kwamba Mungu ni mkubwa. Utamtazama vizuri sana, anaweza kujidrag kutokea pale kwa watu ili tu aweze kuomba usaidizi. Je, wewe ambapo uko na uhai, uko na miguu yako yote miwili, ni vipi unavyofanya kujikimu? Wewe ambao uko na watoto, ni vipi unaweza kuwawekea usalama ama kwamba wewe unakaa babake David? Hii ni historia ambayo iko na majonzi sana, iko na majonzi kwa sababu huyu kijana asipopata mtu wa kumsaidia ni kwamba hawezi ama atalala njaa. Kumuona vizuri utaona hawezi enda shambani, hawezi fanya kazi lolote. Utamuona ameweka tairi kwenye nyuma yake ili akiweza kujikokota pale kuenda pale kijijini ama pale mjini ataweza kutembea vizuri. Na kuomba uweze kusubscribe kwenye hii chaneli ya Kandesh TV, na hii ni Malimwengu. Niambie maoni yako ni yapi kulingana na hii historia ya David. Asanti sana kwa kutazama na kuambia usitoke hapa, tutakuwa tunakuletea malimwengu ndani ya Kandesh TV. Tusupport kwa kusubscribe. Asante.